Never had opportunity. Unajua, nimekupea example ya watu nilikuwa nafikiria ni rafiki zangu. Kama Simba, unaweza sema labda there was a personal problem kwa sababu he was my friend, tumefanya vitu mingi pamoja. Lakini mtu ambaye hamna contact, mtu ambaye hamjawahi kufanya kitu yoyote pamoja, as in where do personal differences come from? My differences with the president ni kutokana na jinsi ambavyo ameendesha nchi, kwa sababu mimi nimewaambia mara mingi kwamba sisi kama wanafunzi wa Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, wanachama wa ODM haswa ambao walikuwa msingi wa kuleta katiba hii ambayo tuko naye, kama msomi wa sheria ambaye anaamini katika maadili yaliyomo katika katiba yetu, shida yangu kubwa na serikali hii ni kwamba imetoka katika ile reli ya maadili. Nimejaribu kuelezea Wakenya kwamba manifesto ya serikali ambayo wananchi wanataka tayari iko ndani ya katiba ya Kenya. Inasema kwamba Wakenya, unajua tulikuwa na historia fulani. Tulikuwa na historia mahali tulitoka, tukafika mpaka kuwa na mfumo wa demokrasia wa vyama vingi, tukafika mpaka tuko na hii katiba ambaye imesherekewa nchi dunia nzima. Lakini iwapo wale ambao wako mamlakani hawatafuata kanuni na maadili ya hiyo katiba, basi watakuwa na shida na watu kama sisi ambao tunaamini kwamba lazima katiba ifuatwe, kwamba kila jambo ambalo serikali inatekeleza hayo maadili lazima yazingatiwe. Na maadili haya sita muhimu utaikuta katika ile wanaita preamble ya katiba ya Kenya. Ya kwanza pale ni human rights ama haki za kibinadamu, na kuna sababu tulianza na hiyo. Kuna sababu ambayo tulianza na hiyo Nyakundi, kwa sababu nimekuambia tulikuwa na historia. Sisi ambao tumekuwa katika vijiji tunakumbuka Mahindra za Moi, tunakumbuka zile Land Rover za Moi. Tulikuwa umekaa nje ya mti unatafuna miwa na baba yako, akisikia sauti hiyo hiyo Mahindra ama Land Rover, anakimbia anaingia ndani ya miwa kujificha. Kwa sababu gani? Wale jamaa wa Moi nao hawakuwa na kuelezea kitu yoyote, wanakubeba tu, wanakuingiza kwa nini na unapotea, hawaambii familia yako wamekupeleka wapi. So na hiyo ndio kitu kinaendelea hapa sasa, hata hapa Nairobi, hata kule Mathare, haya maandamano ambayo tulizungumzia jana ambayo walipiga watu wengine risasi, ilikuwa kwa sababu ya kupotea ya huyu kijana anaitwa Zizu. Yale mambo ambayo tulikuwa tunayaona miaka ya 90, inawezekanaje tukuwe na katiba ambayo inasema mambo haya yasimame na bado yanaendelea kufanyika? Inataka tuwe na demokrasia, na demokrasia ama utawala wa kidemokrasia unapelekea kwamba kuwe na vitu fulani ambavyo vinajulikana kwamba hivi ndio misingi ya demokrasia. Kwa mfano, nitakupa mfano wa haraka kwa sababu wewe ni mwanahabari. Demokrasia inataka kuwe na uhuru wa vyombo vya habari katika taifa letu. Sasa ukiona kiongozi wa taifa anasimama anatoa vitisho dhidi ya waandishi wa habari ama kituo fulani cha kuchapisha habari, ujue kwamba huyo sio mwanademokrasia. Tuna uhuru wa kusema, tuna uhuru wa kukutana. Hizo ndio tenets za demokrasia, na uhuru wa vyama vingi, kwa sababu lazima tuheshimiane. Kila mtu ajue kwamba hatuwezi kuwa tunavivunja vyama eti tukuwe na chama kimoja kikubwa. Hiyo ni kuturudisha miaka ya KANU. So unapoona maadili haya, na ndio maana watu wanatuuliza, nyinyi mkipewa hiyo nafasi mtafanya nini tofauti?
Tofauti lini?
Ni simple sana. Wakenya tayari wamekupatia blueprint. Wanasema haya maadili sita tunataka kuona mkiendesha serikali kulingana na maadili haya, kwamba kuwe na heshima kwa haki za binadamu, kuwe na demokrasia katika taifa letu. Huwezi kumfunga kijana ama umbebe kijana ati kwa sababu amepost kitu kwa social media alafu ujiite mwanademokrasia. Tunasema kuwe na utawala wa sheria. Utawala wa sheria inamaanisha kwamba kama kuna mzozo kati yangu na wewe Nyakundi, mzozo huo utatuliwe kulingana na sheria. Na yeye sasa kwa sasa hivi mahali tunakosania na yeye, mtazamo wangu tofauti na yeye, yeye anaamini utawala wa mambo ni matatu. Mambo ni matatu ndio utawala wa William Ruto. Sisi tunasema tunataka utawala wa sheria, kila mtu awe subject kwa sheria. Na kitu ambacho wananchi hawaelewi ni kwamba wawekezaji wengi, unajua, wanatuuliza kwa mfano tutashughulikia vipi hili swala la ukosefu wa ajira. Ukosefu wa ajira unategemea wawekezaji wa kibinafsi waweze kuweka pesa zao hapa. Kwa mfano hili shirika la Royal Media. Royal Media kuna wakati ambao ilikuwa inanyanyaswa sana na serikali ya Moi. Hata walikuwa wamefunga wakati moja. Sasa nakuuliza, kama hii Royal Media tukifunga leo, ni kazi ngapi ambazo zitapotea?
Kazi ngapi ambazo tutapotea shirika la Standard Group likifungwa kesho kwa sababu watu wamekosana na Mheshimiwa Rais? Hakuna mwekezaji ambaye anaweza kuweka pesa katika nchi ambayo haiheshimu sheria. Tuko hapa tunajua hii mali yote Mheshimiwa SK Macharia na shirika zima la Royal Media, hii ni pesa inahitaji fedha. Pesa yake ametoa, ameweka kuweka hivi vyombo ili kupeperusha haya matangazo. Sasa we niambie, polisi wakiingia hapa saa hii wabebe hizi vitu, hawaambii kwa nini wamebeba. Mkiwapeleka kotini wanawaambia mambo ni matatu. Hakuna mwekezaji ataweka pesa yake katika nchi ambaye haifuati ule utawala wa sheria. Kwa sababu mizozo huwa ikitokea. Mizozo huwa ikitokea, na mingi ya mizozo, kama wakili najua mizozo inatokea kati ya serikali, kwa sababu serikali ndio yenye kutoa leseni, na wawekezaji wa kibinafsi. Mwekezaji wa kibinafsi anataka kujua akija hapa Nairobi anunue shamba hapa, aweke mradi wake pale, hata amka kesho aambiwe hiyo shamba by the way umejenga ni senator wa Nairobi pia ako na title yake. Unanielewa?
Okay.
Aende mahakamani, ni fuatilia tu ili wazo. Aende mahakamani apewe amri ya kusema shamba ni yake. Akikuja hapa anakuta senator wa Nairobi ameweka vijana hapo ndani. Anamwambia hiyo karatasi umetoka nayo huko, hiyo ni yako, shamba ni yangu. Mwekezaji yupi atafanya kazi katika mandhari kama hayo? Mwekezaji hawezi leta kiwanda Kisii, ndugu yangu. Kama akifika pale ati kitu ya kwanza anaulizwa kuanzia MCA. MCA anataka alambishwe. MP anasema kama hujaniona hiyo watu yangu wamekataa hiyo vitu. Anatuma vijana kuandamana hapo kila siku. Governor anataka yake. Mwekezaji gani atafanya investment katika mandhari kama hiyo? Na ndio hii kitu inaitwa maadili na utawala wa sheria. It's very important for our young people to understand ya kwamba hivyo ndio tutatengeneza nini? Tutatengeneza ajira, kwa sababu lazima tulete wawekezaji hapa. Ufisadi umefanya kufanya biashara katika nchi yetu hii ya Kenya imekuwa very expensive. Na nitakupa tu mfano. Mimi nimetolewa juzi tu, lakini nilikuwa mwanakamati wa kamati ya kawi ama energy.
Energies.
Ndugu yangu, Kenya is amongst the most expensive when it comes to electricity. Na ukiwauliza ni kwa nini, tulifanya inquiry mzima pale kwenye bunge la Senate. Tukakuta kwamba ile mikataba ambayo ilisainiwa kati ya Kenya Power na wale wanajiita independent power producers ilikuwa ya kuwakandamiza wa Kenya. Unaona? It's not as if we don't have cheaper options ya kuleta kawi. Ethiopia wanatoa kawi less than 1 shilling per kilowatt hours, wakati sisi tunafanya 30 bob. Ethiopia hawa ndugu zetu na wanatuuzia, lakini hatutaki kununua hiyo, tunataka tununue ile yenye sisi contract zetu zinaambatana nayo.
Okay.
Haya, hii ushuru ambaye amewekea wawekezaji, kwa mfano ushuru ambaye Royal Media inalipa lazima ingeongezeka kwa sababu hizi levies za housing na SHA ambazo zimeongezewa, pia kuna zile ambazo zinacontributiwa na mfanyikazi na yule mwajiri. So kama hili shirika lilikuwa linaweza kulipa wanahabari watano, ukiongeza cost yao ya kufanya biashara, watasema tuna afford wawili peke yake.
Tarudi chini.
Ndugu yangu, haya maswala ni muhimu. Haya maswala ni muhimu. Kwa hivyo ile kitu ambacho nataka niwahakikishie Wakenya, iwapo tutarejesha nchi hii kwa yale maadili ambayo yako katika preamble ya katiba yetu, mambo mengine yote yatanyooka na mambo mengine yatafuata.
Okay. Wewe unaketi katika komiti ya CPAC ya National Assembly, Senate ya, kumekuwa na mgogoro sana between you and governors.
Naam. Ya Senate. Naam. Naam. Yeah.
Actually, at one point you were accused of receiving a bribe of 5 million.
Yeah. Sawa, walikuja wakatuambia ati sisi huwa
Mnaomba kitu kidogo.
sijui tunaomba kitu kidogo. Lakini unajua hiyo vita yote iko na background. Kwanza kabisa mimi nataka kuwashukuru Wakenya kwa sababu huwa wanafuatilia ile proceedings ambayo iko pale mbele ya Public Accounts Committee, because we also go live on our Facebook pages, the chairman of the committee, everybody can follow. Unaona? Hawa governors, hii kitu ilianza siku ile Mheshimiwa Cecily Mbarire. Cecily Mbarire ni governor wa Embu. Alikuja hata lakini uzuri hawa at least hawa walikuja. Unaona huyu rafiki yangu Simba, mara ya mwisho Simba alikuwa mbele ya kamati ya CPAC ni tarehe 23 mwezi wa 6 2025, over a year ago.
But they give reasons why.
No. Atakuandikia barua hapa, atakuandikia barua hapa, lakini hizo reasons ukifuatilia utajua hii ni kuhepa maswali anahepa.
Yeah. Na ni procedure ya explain why you're not attending.
Ngoja ndio nakwambia. That's what I'm saying. Inafikanga mahali mpaka tunatuma polisi wa watafute.
Hiyo ni procedure gani unasema? Because wewe umepewa pesa, wewe wanatu expect sisi tuwapiganie kama senators waongezewe pesa. Wakishapata hiyo pesa hawataki kuwajibika. Na ukiangalia ripoti ya Nyamira na ya Kisii, wa Nyamira alikuja tarehe 13 mwezi wa Julai. No, tarehe no, leo. Tarehe 24 Februari. Gavana wa Nyamira alikuja akasema yeye ni mgonjwa, hawezi kujibu maswali. Tukamwachilia aende. Na ndio nimeona nimekuuliza, ukiangalia ripoti ya Nyamira, na nitashare hiyo ripoti na wewe kwa sababu sisi huwa hatufanyi porojo bana. CPAC ina operate na ripoti mbili peke yake. Ripoti ya mkaguzi wa hesabu za fedha za umma na response ya county. Sasa huyu jamaa, tuseme huyu wa Nyamira, Wanasema kwa hiyo report interest payments yani inaitwa avoidable expenditure. Aliambiwa alipe mtu pesa, si ndio? Akakataa kumlipa. Interest ikapanda ikafika 23.4 million shillings. Watu wa Nyamira ukiwauliza hiyo 23.4 million shillings kama wangefanyia kitu ingine watakuambia nini? Duplicate payments. Wanasema amelipa same contractor 8.7 million mara mbili. Huyo ni Governor Nyaribo. Haya, Manga Stadium ambayo nilikutajia 18 million shillings zimeshalipwa. Hakuna kitu inaendelea pale. Nyamwetureko Eye Hospital 35 million paid. Hakuna kitu inaendelea. Kisii, wacha nikusomeza Kisii. The same thing. Unexplained voidable transactions. Wacha ni break down kwa Kiswahili uelewe ni nini inaendelea. Kisii kuna kilio kubwa sana ya watu ambao hawajalipwa. Wanasema walifanya kazi ya county na hawajalipwa.
That was the previous regime.
No, this is 2024-2025 financial statements ya Kisii, and I want you to have a copy because mimi huwa sifanyi porojo.
Okay.
Hii hapa, ngoja tu kidogo. Utaniambia nikuwekee kwa namba gani ya M-Pesa ama ya WhatsApp. Unaona hii report? Hii ni for the year ended June 2025. Yenye Simba alihepa hakukuja kuongea na sisi. Unaona? Mpaka leo hajakuja. Inasema huyu jamaa kitu inafanyika, wanatumanga request ya payment kwa control of budget, si ndio? Anaandika anasema hizi ndio tunaenda kulipa. Pesa ikitolewa, wana void hizo transactions, wana change wale watu wanaenda kulipwa. 693 transactions in Kisii were voided. Total cost ya 1 billion shillings. Hawa ndio watu wanalia, wanawekwa kwa IB, wanafikiria wanaenda kulipwa, pesa ikitoka kwa control of budget wanalipa watu wengine. Avoidable expenditure, the same one. Umeambiwa lipa Nyakundi pesa yake, unakataa kumlipa kwa sababu ya delay, interest inapanda mpaka inafika 2 million shillings. Iko kwa report ya 2025. Si ati nini nini. Pending bills, ameandika kuna pending bills, amesema yeye mwenyewe hatalipa 1 billion shillings. Auditor General ametuambia sisi kama watu wa PAC ya kwamba the county has not provided any reasons kwa nini hawa watu hawako eligible kulipwa. Haya, Kisii Mother and Child Hospital, 100 million shillings has been spent there. Lakini project imesimama. So wacha niwaambie kwa nini hawa watu wanatuita majina. Hawa jamaa wakikuja pale, pia sisi huwa tunawauliza explanation. Mtu kama hana explanation anaanza kutuita majina. Cecily Mbarire alikuja akatuambia alitoa milioni 10 kwa mradi wa County Aggregation Park, akaenda kupiga bashi ya watu wa boda. Alisema na mdomo yake mwenyewe. Unaona? Aya, Muthomi Njuki, governor wa Tharaka Nithi, alikuja na responses zilikuwa mbaya. Tukamwambia ndugu yetu, unajua sitaki nisome useme ati document nimesema mambo yangu. Tukamwambia hebu tusomee hii kitu umetuandikia kama Senate, una explain hii pesa. Akasema amesahau miwani nyumbani. Because anaona, he can see where we are going. Vihiga, my brother, Vihiga walikuja wakatuambia pia walitoa shilingi milioni 5 ya kupiga housewarming bash ya nyumba ya speaker.
Yeah, speaker.
Ndugu yangu, mbele tu ya Mwenyezi Mungu, kama watu ambao tumechukua kiapo kulinda pesa ya wananchi, kweli ni nani ambaye anaweza kukosa kuuliza haya maswali? Lazima tungeuliza haya maswali. Wakaambiwa, wakakuja wakasema kama Council of Governors hawatakuja mbele ya Senate. Unaona?
Yeah.
Wakakataa kuja. Tukawaambia sawa, ati mpaka kina Sifuna watolewe kwa hiyo kamati. Nikawaambia huwezi chagulia Senate nani anakaa katika kamati gani. Wao wako na Council of Governors. Hatujai sema Simba atachea hii ama Simba atachea hii. Hiyo ni mambo yao. Wakaambiwa na speaker wa Senate, leteni ushahidi.
Yes.
Leteni ushahidi. Wakapewa muda. Walikuja, unajua wanatu accuse in public, lakini wanakuja ku apologize in private. Si walikuja wenyewe kama Council of Governors, wakasema tumalize hii mgogoro. Wao wenyewe walipoulizwa wapi ushahidi, kwa sababu mimi Mbali na wale magavana ambao tunaweza sema ati ni marafiki, hao watu wako na access kwa information yote, communication yangu. Kama nishaiambia governor nipatie pesa ama utaona maneno, wanaweza kutoa ushahidi. Wanaweza kutoa ushahidi. Uliambiwa na Murkomen, wanafuatanga kila mahali, wanajua mpaka saa ile Sifuna analalanga na nimelala wapi na nani. Alisema. So kama wako na hiyo ushahidi, si watuletee ama waweke kwa public. So wenyewe walikuja wakasema hapana, wacha tuendelee. Now they are appearing. They are appearing. Tunangojea Simba. Tunangojea Simba tarehe 13. Hii mwezi imeanza hii Julai 2026.
Karibu.
Nyaribo anafaa kuja tarehe 23 mwezi wa Julai 2026. Nitamuuliza hizi maswali na nataka mfuatilie majibu yake.
Nitakuwepo.
Bas.
Nitakuja. Sasa watu wanauliza direction ipi? Sifuna tupe mwelekeo.
Naam.
It's not enough to do rallies for Linda Wananchi in Kisii. It's not enough to do rallies in Nyamira, not rally kwenda Kitengela. End game ni wapi?
End game ni kumfurusha William Ruto.
Kivipi?
Na William Ruto that's what I'm telling you.
Hamtopei kiongozi?
William Ruto atafurushwa na wananchi kwa debe. Na ndio maana tunakaa tukiwashinikiza wananchi wote mahali ambapo wako. Iwapo sisi wote tunaamini kwamba we need a better country, ya kwamba mambo ambayo yanaendelea haya hayawezi kuendelea, lazima tujitolee kuhakikisha kwamba tunaingia katika uchaguzi, haswa sisi ambao ni wa upinzani, tukiwa kikosi kimoja, ili tuweze kusema, na nimekuelezea what we will do differently. I have gone through what we will do differently and how we will do it differently. We want this country back on the ideals and values in the constitution. So one of the things that we want to do sisi kama wanalinda mwananchi, tumeingia sasa kikosi, yani ile time ya uchaguzi ndio hii imeingia. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 7. Kufikia mwezi wa 8 lazima tukue organized. Vile watu wanatuambia tukue organized. Tukue structured, watu wajue how can I plug in. Huku Kisii tunaweza anzisha chapter yetu ya women, ya vijana, ama tunaweza how can we plug that in. So that is a conversation that is going on now so that we are able to get organized. Number two, we want to develop a platform. A platform means that we want to give you what we are going to do differently and explain it to you the way we have tried to explain here that this country can be run differently. Hii Kenya inaweza kuendeshwa kwa njia tofauti ambaye haimdhuru mwananchi, ambaye inambenefit mwananchi. Iwapo watakubaliana na sisi kwamba hivi ndio wangependa kuona hii nchi ikiendeshwa. Sasa ndio tukae tuulize nani wanaweza kufit katika hii platform ama hii proposal ama hii hatutaki kuita manifesto kwa sababu watu wamechoka na hiyo word. Watu wanarusha manifesto huku wanasema oh, tutawajengea stadium 10, sijui tutawajengea nini na nini, lakini hawatekelezi. Tunataka tukubaliane na wa Kenya kwamba kuna mambo ambayo tunataka yasitishwe ama yasimamishwe, na kuna mambo ambayo tunataka kuanza kuona katika uongozi wa taifa hili letu. Baada ya hiyo tumetengeneza framework hii, tutajua ni nani ambaye anaweza kutekeleza haya mambo ama kuhakikisha kwamba anaongoza kikosi ambacho kinaweza kuleta haya mabadiliko ambayo Wakenya wanataka.
Okay.
Kwa hivyo mtupe muda tu, haitachukua zaidi ya mwezi mwingine mmoja ili kujua kwamba tutakuwa organized namna hii, tutakuwa structured namna hii, kwa sababu wakati wa uchaguzi umewadia na hamna muda mwingi wa kufanya mambo mengine. Na ukumbuke hatuko katika kipindi rasmi cha kampeni.
Okay.
Sasa tutachukua muda pia sisi tuweze kujipanga vizuri, manake hatutaki kuwaangusha wale Wakenya wengi ambao wanajiita sisi ndio Sifuna, wao ambao wanajiita sisi ndio Linda Mwananchi, wanatutegemea kama viongozi wao kuhakikisha kwamba tunakuwa structured, tunakuwa organized, wajue vile wata plug in na wajue vile wanaweza kusukuma hii movement mbele.
The Matiang'i factor.
Naam.
Umesema alikunyorosha sana Bonchari. Mlikuja mkasameana?
Unajua, wacha siasa, let me tell you.
Are you willing? Wakisii wananiuliza nikuulize kwamba uko tayari kufanya kazi na Mheshimiwa Matiang'i?
Hiyo nilisema kitu kimoja kwamba mimi naamini ya kwamba hawa ndugu zetu ambao wako kwenye United Opposition wakienda kivyao peke yao bado wanaweza shinda huu uchaguzi. Sisi kama Linda Mwananchi tukienda kivyetu bado tutashinda huu uchaguzi. Lakini hiyo risk hakuna mtu anataka kuchukua. Ya kwamba tunajua the surest bet, you know, you can take chances but then kuna kitu inaitwa sure bet. Sisi tunaamini iwapo tutaingia katika huu uchaguzi kama kikosi mmoja dhidi ya William Ruto, hii uchaguzi inaisha saa 12 asubuhi. Ninakuambia mimi ni mwanafunzi wa Baba Raila Amolo Odinga. One of Raila's biggest regrets, and he used to say it all the time, ya kwamba upinzani uliprolong uongozi wa Moi kwa miaka 10 bila sababu yoyote.
Kwa sababu kitu ambacho tulifanya mwaka 2002 ilifaa ifanyike 1992. Ukiangalia kura ambazo viongozi wote wa upinzani walipata 1992, walipata over 60%, lakini kwa sababu ya kugawanya hizo kura, Mheshimiwa Daniel Arap Moi was elected by 34% of the vote. So he used to say, "I wish tungekuwa na the same grace and fortitude that we had in 2002 in 1992. This country would have made very serious progress by now." So in this political environment, me I know that hakuna mtu ambaye tujakwaruzana hapo, na nilisema tukiwa Kisii kwa matanga ya mamake Richard Onyonka, tumevurugana na hawa watu wote bana boss, wote. Lakini mimi I personally believe that Ruto is an existential threat to the country. He is the worst possible thing. Yani tuamke 2027 tukute ati amerudi, ati kwa sababu Sifuna alipata kura yake milioni 2, Matiang'i milioni 2, Kalonzo milioni 2, alafu amepita na Ruto amepita katikati na milioni 4. Itatuuma sana na tutakuwa tumewakosea Wakenya. Kwa hivyo ile jukumu ambayo iko na, unajua kuna watu wanaongea sana. Watu wanaongea sana, wanasema, "Oh, msijiunge." Tunasema kuna tofauti ya kufanya kazi na kujiunga nao. Sijui kama mnanielewa. You can cooperate so that you are able to produce a good team yenye itashinda uchaguzi, and that conversation is not supposed to be an easy conversation. Unaona, mimi mahali natoka, ulisema Wakisii na Waluhya tunafuatana sana. Wanaume mkikaa hivi chini, eh? Nikuambie Nyakundi, pahali ulinikosea ni hapa. Useme Sifuna, na wewe siku ile uliniangalia vibaya. Mnaongea kama wanaume na hiyo story mnamaliza, kwa sababu there is a bigger calling, my brother, hapa mbele yenye haitaki. Unajua hii sentiment, kuna vitu zingine, vitu ndogo ndogo ati umekasirika kwa sababu mapua yangu upendi. Hiyo vitu hatutafanya. I have personally sat with Fred Matiang'i. I have sat with him na nikamuexplainia, nikamwambia nchi ambayo mimi nasikia wananchi wakisema wanataka ni hii na hii na hii na hii na hii. Sisi wote tunawezaje tuketi pamoja tuulizane ni nani ambaye anaweza kuleta haya mabadiliko ambaye tunazungumza. Na namba 2, siasa vile nimekuambia ni ushawishi. Siasa ni ushawishi. Huwezi kulazimisha Matiang'i ya kuunge mkono, si lazima ukae na yeye chini. Hauwezi kumlazimisha, na yeye pia anajua lazima atuingize box, atuambie he, hapa na hapa mimi nakubaliana na nyinyi hivi, mimi ningefanya hivi tofauti, tunapata mwafaka katikati. Lakini kitu ambacho hatuwezi kufanya ni kukataa kuzungumza kama viongozi wote ambao tunaamini ya kwamba William Ruto lazima aende nyumbani.
Kuna trend imekuwa hapa Nairobi.
Naam.
Every senator wa Nairobi amekuwa gavana.
Naam.
Tukianzia na Mike Sonko, sasa gavana wa sasa. Gavana Senator Edwin Sifuna anafuata huo mkondo.
Mimi naamini kwamba kuna issues ambazo ni muhimu kutatua kwanza kabla ya kuchagua ni nani atakuwa kitu gani. Mazungumzo haya yote ambayo tumefanya asubuhi, if there is one thing you can take away is that there is a higher calling kurepair hii nchi. Unanielewa? Mimi kwanza najua iwapo uko serikali kuu, shida kubwa ya ugatuzi, by the way, Kenya, the biggest threat to devolution is State House and the national executive. Iwapo mko na mtu kwenye urais pale ambaye hakuamini hii katiba, kwanza aliipinga, haamini katika ugatuzi. Mimi najiulizanga sana kama baba angekuwa wa kwanza 2013 kuimplement hii katiba, kaunti zetu zingekuwa zinakaa vile ambavyo zinakaa? I don't think so. Zingekuwa zinakaa tofauti sana. Manake ile shida ambayo tuko naye hapa ni national government imekatalia pesa za ugatuzi. Mimi siwezi piga makofi ati bridge imejengwa hapa ka overpass imejengwa hapa Ngong Road, and yet serikali kuu imekatalia pesa ya RMLF, pesa ambaye inafaa kuenda kwa counties kujenga barabara. Kama tumesikizana kwamba water, forestry and the others are devolved functions, why do we have these national government water institutions, ati sijui WARMA, sijui nini? Why do those entities exist? Unakuta kwamba wamechukua hizi fedha zote wamekatalia, na ni kwa sababu they want to be in control ya procurement. Wanataka kukatalia hiyo pesa ndio wakipeana tenda wao ndio wanakula. Unanielewa? So iwapo tungekuwa na mtu ambaye, kwa mfano ingekuwa Raila angekuwa rais, by now ingekuwa 500 billion inaenda kwa counties. Wacha hiyo 450 tulikuwa tunazungumzia. Number two, even if you are a genius governor, eh? Na hii magavana wanajua mi wanawatetea sana. Hata ukuwe mtu ambaye we ni mchapakazi aje, huwezi chapa kazi bila kujua pesa itakuja lini na kwa kiwango gani. Sisi kwenye Senate tunapitisha kitu inaitwa disbursement schedule ambayo inasema Treasury Ikuwe na release pesa ya counties tarehe 15 kila mwezi. Hawajawahi kucomply na hiyo schedule. Kufikia sasa I think wako 2 months in arrears. Unaona? So unakuta county pia inashindwa hata kuratibu mipango yake, kwa sababu kama hujui kama utalipa mishahara ya watu. Nimeambiwa sijui ni county gani, ni Kisii, hawajalipa mishahara miezi 2. I'm not sure. Kama si Kisii munisamehe, msiseme nimekuja kuaccuse mtu vibaya. But there is a county either Nyamira or Kisii that has not paid workers for 2 months. Now, wewe unaishi hapa Nairobi. Ndugu yangu, kuna landlord atakungojea miezi 2 kama hujalipa. Anatoka wapi?
Lakini umesema tatizo ni hapa juu.
Tatizo ni hapa juu kwa sababu hawaamini katika ugatuzi. Hii pesa ingekuwa inakuja on a timely fashion, haungekuwa na shida ya kulipa watu mishahara. Haungekuwa na hizi stalled projects kwa sababu hujui kama contractors watalipwa ama hapana. So mimi kwa sasa naona kama jukumu langu kwanza ni kukomboa Kenya.
Okay.
Jukumu langu kwanza ni kurudisha Kenya katika reli ya maadili so that hata governor ambaye atachaguliwa hapa Nairobi aweze kuwa bila excuses, aweze kufanyia wananchi kazi.
Tumesikia story hapa nje, Sifuna Kalonzo ticket, Kalonzo Matiang'i ticket, Sifuna Matiang'i ticket.
Naam.
Hiyo discussion inaendelea?
Sisi kumbe hujakuwa ukinisikiza. Kuanzia tuanze umwami, haujakuwa ukinisikiliza.
Nimekusikiliza vizuri.
Tunazungumzia maadili ndugu yangu. Tunazungumzia, tushakubaliana Ruto must go, si ndio?
Yeah.
Lakini ile nchi ambayo tunataka kuona baada ya yeye kwenda ni nchi gani? Haya ndio mazungumzo Linda Mwananchi inazungumza. Sisi mambo ya positions kwanza, sijui unajua kuna World Cup inaendelea sasa hivi. Kwanza lazima tukubaliane on a platform, si ndio? Tuseme day one hii ndio kitu tunaenda kufanyia Wakenya. Tuna mambo ya mauaji haya tunamaliza, tuna disband hii vitu ya mapolisi ya kunyakua watu, tunataka kulipa hiyo reparations, turuhusu uhuru wa vyombo vya habari, turuhusu uhuru, tumalize ufisadi, tulete wawekezaji wapatie vijana wetu kazi. Once you agree with that, then mnatafuta team ambayo inaweza kudeliver hiyo dream. Na ndugu yangu, bila team unaweza gawa positions. Kama sasa jana tuliona game ya Ivory Coast na
Netherlands.
ilikuwa Netherlands ama Sweden?
Netherlands.
Ah, uko sure? Norway.
No, Norway, sorry, Norway.
Norway. Norway. Unaweza panga kikosi ya Norway bila team. Ati wewe utacheza namba hii, wewe utacheza na hakuna team. Unaanza na team.
So what is happening is a team.
What is happening now is the platform, the changes that we want to bring about in the country. Then we look for people who agree with that platform. Then we look for a team that can deliver that platform. Then you assign positions. You can't just start and say, oh, it's not about being president or deputy president. By the way, people don't know that Sifuna is very comfortable in the Senate. It has been the honor of my life to be the senator of Nairobi. Not many people get elected to the Senate. So it is not about these positions. It is about what country do we live in? As a senator of Nairobi, am I happy that my people are being killed in Mathare? I am not happy. This is a burden. Am I happy that every day there is a fire in Gikomba? 90% ya soko imechomeka juzi. Na tunajiuliza, unajua mpaka saa ingine unafikanga mahali unajiuliza, hata kama ni kusema ati unatuma support ama hata ati unatoa statement kusema pole. How many times like unatoa statement daily kuomboleza mtu ameuawa na serikali? Na ndio maana tunajituma tunasema si tumalize tu hii mambo basi. Tumalize tu hii mambo.
Kwa hiyo mambo ya compensation, jana court imeleta another confusion that kwamba wale waliotekeleza hayo maovu wao ndio wawajibike, sio kutumia tax ya mwananchi kulipa.
Sasa ndio nakwambia niliona hiyo na ni kitu kizuri kwa sababu hii mambo ya kujificha ndani ya serikali imekuwa ni kitu kibaya sana. Wewe unaua mtu na tukikuambia usiwaue unaendelea kuwaua, lakini saa ya compensation ni pesa yetu unatumia. It is very unfair. Ni tax ya hao wazazi ya hao watoto umeua, ndio tena unarudisha unasema umewacompensate. Na kitu ambacho sisi tunataka na tumekuwa tukishinikiza ni kwamba maisha ya binadamu is not replaceable na pesa yoyote. Na ndio kwa maana tunasema hata kabla ya hiyo compensation tunataka justice, tunataka haki itendeke. Wale maafisa ambao wametumia mamlaka yao zaidi, kwa sababu hiyo ndio mahakama imesema jana that if you act outside your mandate or in excess of your mandate as a government officer, you should be held liable personally. Eh? It's not in all instances, it's just when you act outside your mandate or in excess of your mandate. Unaona? So these are the conversations we want to have, my brother. Not who is going to be president. We want to stop this nonsense. We want Kenyans to live in peace. We want people to be alive. Waone watoto wao wakienda shule, wakipata kazi, maisha yao ikibadilika. Eh? Tunataka kuleta haki. Unajua walikuwa wananiambia jana usiku huko Kisii, watu wanalia sana, wanasema Sifuna, majani chai ya Kisii kwani ilikosea nini watu? Kwa sababu wenzao wakikula bonus ya 20 huko 40, wao wanakula 11. Yani wanauliza kuna nini? So ukikaa na wale wadau wa sekta ya majani chai kwa mfano, watakuambia ile macartel iko pale. Ile macartel iko pale, if you don't deal with those people, the farmer will never see the benefit of their sweat. Wanauliza mbona hakuna referral hospital Kisii, the entire Gusii region, why? Na unakuta kaunti zingine, na sitazitaja, mnajua, wako na mbili. Wako na tatu. So Wakisii wanajiuliza wao walikosea wapi? So ukimaliza hiyo shida ambayo iko hapa katikati, wananchi wetu wataona tofauti katika maisha yao, and it will not matter who is the president. People just want to live in a country that they are proud of, that is fair to everyone.
Okay.
Yeah.
It's good you have answered that because watu walikuwa wanauliza what next, what if you are not selected the flag bearer or something, but it's good umesema kwamba agenda ya kwanza ni kujipanga kwanza, tujue tunazungumzia nini.
Correct.
And then tuweze kurudi hapo. 0724256504 na wote maliswali ya mwanjo mutali gwetera senchira eyo. Can accountability be replaced by compensation? That's what somebody was asking that.
Yeah, we have covered that.
He is on record saying that he won't be Honorable Oburu's SG. Why then can't he leave ODM and form his party? Under which conditions can he work with either Ruto or opposition leaders? Why has the government not gazetted the names of those to be compensated? I think maswali mawili, no mawili tu, lakini yanarelatiana. Can accountability be replaced by compensation, and why is the government not gazetting the names of those to be gazetted? Wewe umesema huwezi fanya kazi na party leader ambaye anataka power. Wewe hutaki power?
Sasa mimi nimewambia it is not about power. By the way, if you are a leader looking for power, there's a problem. We want to change the lives of our people. Unaona? We want to change the lives of our people. Hiyo kilio nasikia kutoka Mathare, mi nataka inyamaze tu. Pia sisi tulale tuna amani. Tunataka hii mambo ya moto ikome huko Gikomba na Toi Market. Watu wafanye tu biashara zao bana. Yaani kila siku ni kilio tu. Tunataka watoto wetu wasome bila wazazi kulia kila siku. Anatuambia, unajua kuna wakati mmoja tumeenda church tukasomewa ile verse inasema when the wicked are in power, watu ni kilio tu kila mahali. Lakini when the righteous are in power, the people rejoice.
Yes.
Sasa ndugu yangu, health sector workers wanalia kila siku. Hawa UHC workers wako kwa Senate pale kwa gate wanaita Sifuna, kuja uchukue petition. Governors walituambia tuweke 8 billion ya kuabsorb watu on PNP. Wamekuja wamekataa ati kuabsorb on PNP ati kwa sababu ati tuliweka kwa conditional allocation, additional allocation and not in the usual shareable revenue share. Tukaambia hiyo magavana wanajaribu kuepa uwajibikaji. Sisi tumefanya yetu, tafadhali governors wa employ hawa vijana on permanent and pensionable. The next day ukiamka bro ni walimu. The next day ukiamka madaktari. The next day wameua watu Mathare. The next day ni bonus ya Wakisii. Ai jameni. Jameni.
Okay.
Yaani hata kama ni sisi upinzani kazi yetu ni ku keep government in check. Huyu anatufanyisha kazi nzito. In fact mimi najua Linda Mwananchi ikiingia kwa serikali, upinzani itakuwa na very easy time. Hata tutakuwa tunakubaliana vitu zingine mingi because you don't have to overwork the opposition the way this guy is overworking us. Kila siku kuna kilio, yani hakuna hata kitu mzuri tu moja unaweza fanya.
You are working.
No, we are overworking bana boss. Unaamkanga tu kila siku ni kilio tu. Akauliza mwingine hapo ameuliza akasema
On record kusema wewe you will not be SG.
Sasa tayari wamenifurusha kama katibu wa chama. And me personally, nimesha explain hii kitu mara mingi lakini watu hawaelewangi. It's not a must that Sifuna be the SG of ODM. ODM iko na talent my friend. Watu wengi sana wanaweza fanya hiyo kazi. Si ati unakatalia kwa kiti, si wamenitoa. Mimi ile kitu niko nayo issue nayo ni process yao. Unaona, kwa sababu ODM ukiangalia kwa register ya ORPP, it has over 5 million members. If the party can violate the rights of the SG, what do you think it will happen if it is undertaking disciplinary process to any other person, chairperson wa youth wa Kisii kwa mfano?
Okay.
So that is why we are fighting. We are telling them, just follow the right process. Just follow the right process. Number two, some of us, we are built different, my brother. Mimi, tangu nizaliwe, nimejua kiongozi mmoja peke yake.
Kiongozi mmoja tu alikuwa anaitwa Raila Odinga. Now he's no longer there. I have been a member of only one political party. There's attachments that we have. Si rahisi tu ati unaamka tu na unatoka, because we are attached to the party. But we are trying to see if it is possible to still salvage the party. And it is getting harder and harder every day because you can see what they are doing. So the reason why we have brought this matter of the process of removal is not to say that I must be the SG. We are saying we are the party of constitutional order. We are the party of fairness and rule of law. Can't we just follow our own constitution in this process? And if in the end it is determined that my crimes warrant, nimefanya makosa kubwa sana, then it's okay. Mimi mwenyewe ninavyozungumza mpaka sasa hakuna mtu ameshawahi kuniita akaniambia makosa yangu ni gani. Mpaka leo sijui.
Okay.
Hey, mimi najua ile makosa nilifanya ni kusema Ruto ni one term na sibanduki hapo.
Na kama ndio hiyo ndio nauliza kwamba uko na conditions zingine za kufanya kazi na either William ama
Akauliza mwingine, ha? Hakuna siku mtaniona nikifanya kazi na William Ruto. Maadili yangu na yake haipatani, na nimekuexplainia kwa nini. Nimekuexplainia moja kwa moja kwamba siwezi kaa na mtu hapa, eh? Mimi mwenyewe Mkristo Mkatoliki, eh? Najua Biblia ilisema nini. Hata kujenga hekalu ya Mungu, huwezi kubaliwa kujenga hekalu ya Mungu kama mkono wako imemwaga damu, jinsi ambavyo Daudi alikatazwa. Unakaa hapa na mtu unajua tu vizuri huyu mtu ni muuaji, haiwezekani bana.
Okay.
Mimi mwezi kunipata kwa hiyo vitu, na si ati ni kwa chuki ama nimekuambia it's nothing personal. Mimi hata sijawahi kukutana naye ati kuzungumza ama kufanya chochote naye. Maadili yangu na yake haipatani, so there is no condition. I have no conditions under which hata akisema ni support nikuwe president, yeye akuwe sijui whatever, nitakataa.
Yeah?
Siwezi kubali.
All right. Kuna
Hawa ndugu zetu wa upinzani nimekuelezea kwamba kwanza tuanze na kukubaliana Kenya mpya ambayo tunaiona, ambayo watu wanataka kuiona, tuweke blueprint pale. Wale ambao watakubaliana na sisi kwamba this thing is not about ukubwa, sio about positions, sio about nani ndio kiongozi ama nani sio kiongozi, ni jinsi ambavyo tunaweza kubadilisha maisha na tumalize kilio ndani ya taifa yetu. Iwapo tutakubaliana hapo, then muunde team, mkiallocate positions, mnaallocate striker ni nani, defender ni nani, goalkeeper ni nani, lakini baada ya kukubaliana kwamba kuna maadili fulani ambayo tunataka kuanza kutekeleza tunapotoa Ruto.
Aha. Baadaye kwa kutoa Ruto, kuna statement Mheshimiwa Osoro alisema juzi.
Naam.
Kwanza rafiki yako by the way, mlikosania, mliachania wapi? Because there's a photo I saw some time back. Wewe na Kibagendi na Osoro mmepigwa mahali.
Yeah, tulianza, unajua tulianza kama vijana wa baba. Eh? Wao kina Osoro wakaondoka wakatafuta njia mbadala na mimi nikasalia kwa kijana wa baba. Tulianza tukiwa mimi, Osoro, Mheshimiwa Kibagendi, Mheshimiwa Moha, 2017 tukiwa vijana wadogo tunajaribu siasa kwanza. Alisema nini?
Alisema kwamba ni ngumu sana kumtoa Mheshimiwa Ruto madarakani.
Hatujasema itakuwa rahisi. Nani amesema itakuwa rahisi? Na ndio maana tunafanya haya mazungumzo, Nyakundi. Hakuna mwanaume anaamkanga kufanya kazi rahisi. Hizo ngumu ndio tunataka. Tunataka tumwambie kwamba wananchi ndio wenye kupeana mamlaka. Kama wananchi wamekukataa, haijalishi wewe ni nani, utatoka tu. Unajua hawa jamaa huwa wanajaribu kutumia ati kwa sababu ana nguvu ya jeshi la polisi, ana pesa, ana system.
System.
Mimi nakwambia tumeona wengi wakianguka na hiyo system. Unajua wako pahali sisi tulikuwa mwaka wa 2022. Kama unakumbuka, hata sisi tulikuwa tunajipiga kifua tukisema oh, system iko, pesa iko, hatuwezi waachia mwizi. Mnakumbuka hayo mambo yote yakisemwa? Si hiyo mwizi ya kukosita usai, si aliingia? So ile ile kisu tu ambaye alitunyoa nayo ndio sisi tunakuja nayo tu 2027. Na nakuhakikishia kwamba baada ya Wakenya kupiga kura, hakuna mtu atajaribu kukatalia pale ama kuleta ufisadi. Na ndio maana Nyakundi, hii discussion ambayo tumekuwa nayo asubuhi nzima ni muhimu sana, kwa sababu tunataka hiyo kura ikuwe overwhelming. Unajua ni rahisi kuiba kura ambaye tofauti ni kidogo. Kama kwa mfano vile ambavyo William alijiingiza hapo na kura 200,000, hatuwezi kubali margin ikuwe kidogo hivyo. Tunataka margin ya kura milioni 5. Yaani tukiwa na milioni 10, yeye ako na 5. By saa 8 tunakutana na yeye Talanta anatupatia panga. Twende tuongoze nchi.
Unaunda serikali kupitia chama.
Naam.
Vuguvugu la Linda Wananchi si chama. Si mnaelekea mahali fulani?
Hata nani alikuambia lazima ikuwe chama?
Sheria gani hiyo unatusomea? Hii ni sheria ya wapi?
Yeah. But you, no, you make a political parties come together and form government.
Ya Bonchari. Unajua kwamba unaweza kuingia kwa uongozi bila chama? Unajua hivyo?
Independent, yes.
Basi sasa usituulize haya maswali bana. Hayo maswali muda wake utafika.
Because ni
Muda wake utafika.
amuko likely kuingia chama chochote?
Muda wake utafika kwa sababu iwapo tutashindwa kabisa kuweza kukomboa chama cha ODM, tukirudishe katika mikono ya wananchi, basi wananchi watatupa mwelekeo, kwa sababu kuna wale ambao wanasema vuguvugu hilo ligeuzwe liwe chama. Kuna wale ambao wanasema mnaweza kwenda kama independence. So mambo ni mengi, na muda huu niliwaambia mtupe tu muda kidogo, kwa sababu haya mazungumzo ya kukua organized na structured yanaendelea, na ikifika wakati mwafaka I think Wakenya watatuelekeza.
Okay. Tueleze kuhusu Ijumaa.
Naam.
Kuna watu wanataka kujua hii Friday iko vipi?
Naam. Kwanza unajua kulikuwa na deni ambayo tulikuwa nayo na kina mama wetu wa Kisii, haswa wa Kitutu Chache South, kwa sababu yes, tulikuwa Bomachoge Borabu, Engoko pia tuna deni lake wakati ambapo tulikuwa tunajiita Kenya moja.
Yeah, because you did one in Bomachoge Borabu.
So tulisema lazima hilo deni lilipwe kwa sababu hauwezi kuwa unalinda watu na ukiwapea ahadi haufanyi ama utekelezi. So tunataka tuanze na kikao na kina mama wetu wa pale Kitutu Chache South, na tunakutana na kina Mheshimiwa Kibagendi in the afternoon today ili atupe venue ya huo mkutano na mambo mengine yani.
He told me it's Mosocho.
Yes, I think initially it was Mosocho, but I don't know if it is still there. So atatuambia, alikuwa amesema Monarch Mosocho. So tunaenda kukutana na in the next few hours ili tuweze kumalizia mipango hiyo. Alafu tuingie mji wa Kisii, tuende Keroka tukipitia Keumbu. Kuna watu wangu hapo nasikia lazima niwasalimie. So hiyo ndio ratiba ya Friday. It's a very hefty program, lakini tunataka tuhakikishie watu wa Kisii kwamba kwanza sisi tunakuja na amani. Unaona, hatukuji kumvuruga mtu yoyote, kwa sababu kumekuwepo na hii tabia ya watu kuleta goons kwa mikutano ya watu wengine. Tunasema kila mtu afanye mikutano yake, kila mtu aweze kuuza sera zake, kila mtu anaweza kufanya mkutano mahali popote. Tunakuja na amani kwa sababu tunakuja, nimekuelezea kwanza, tunaanza na kina mama zetu. Hatutaki vurugu wakati kina mama zetu wako pale. Tunataka vijana wajitokeze, kina mama wajitokeze, tufanye mazungumzo yetu, tutafanya mikutano yetu ya amani na tuondoke tuende zetu. Alafu tutarudi tena katika maeneo haya yote ili kuweza.
Because watu wa Nyamira wanauliza Keroka kidogo iko mpakani.
Naam. Naam.
They were expecting it to be in Nyamira.
Najua, lakini kitu ambacho nataka niwahakikishie watu wa Nyamira ni kwamba hakuna uchaguzi tutaingia 2022 bila kukanyaga constituency zote. So tutaingia ndani mpaka Nyamira kabisa, kwa sababu hiyo ndio inahitajika, uweze kufikia wananchi wote na uweze kuwaletea ujumbe wako, uweze kuwapa hiyo platform na sera ambayo tumezungumzia hapa, ili uweze kupata uungwaji mkono. So si ati kwa sababu hatuwaheshimu ama hatujui kwamba Keroka iko kwenye mpaka, tunajua. Lakini kwa leo kwa sababu program ni tight sana, unaona hiyo mkutano ni tatu tayari, actually ni nne. Ukitoka pale Mosocho uingie town, Keroka, Keumbu kwanza, alafu Keroka. Hatutaki ku make promises alafu tuingie maeneo mengine late, sasa ile watu labda wameenda nyumbani. But we will be back. We have to go back to all these places.
So you'll visit everywhere because the people are asking sisi Bobasi, sisi nini, wapi nini.
Yes. Yes. Yeah.
So watu wale wanaweza kujumuika Kisii Town, wajumuike Kisii Town.
Naam. Yeah, tutashukuru sana.
Okay. Kuna maswali mengi siwezi kuyajibu yote.
Tuende tu, kuna dakika 6 zimebaki hapo.
Kuna huyu anauliza baba, I think umejibu hiyo kwamba mtatembea kila mahali. Anataka kusimama kiti gani? I think you've answered that one. Mheshimiwa Sifuna kama if not Matiang'i flag bearer, mnasema State House if Kalonzo not two term. I mean, Fundi Moses Mugire alikuwa anauliza hapo. This almost science of gradually listening online, kindly tell Sifuna to mind about time and finish rallies by 6 to avoid goonism and injuries of people in Kisii. By then, let's talk about this issue.
Si umesikia nikisema?
In your own county, people walked to a church na wakadisrupt mkutano ulikuwa unaendelea.
Yeah. Yes. Yeah.
Na si hapa Nairobi peke yake, umeonekana hizi vitu katika pande zingine za nchi.
Naam. Naam. Unajua ndugu yangu, mimi kile ambacho ninajua, si nimekuelezea kwamba naamini siasa ni ushawishi. Na nimenotice ya kwamba mkiwalemea watu Na arguments na debates na ideas, inabaki sasa fujo. Unaona, kwa sababu mtu mwenye ako na akili hawezi kuchagua kupigana na mipini ya nini ya jembe. Eh? Unafikanga hapo kwa sababu umelemewa. Why can't we just have an honest debate devoid of any violence? Wewe unakumbuka tukianza mikutano yetu tulikuwa tunaletewa goons sana. Kuna wakati mmoja tukienda Kakamega, goons wakawekwa mpaka kwenye airport bana, airport ambayo ni ya kimataifa ya Kisumu, ati kutuzuia tusitoke pale. Wakati huo huo tukienda Kitengela, polisi bila yani hata tashwishi lolote wakapiga tear gas. Tena walifanya the same kwa mkutano ya Kakamega. Sasa tukafika mahali kwa sababu walikuwa wanajaribu kutuuzia uoga. Wanataka tuogope ili tusiweze kufanya mikutano yetu. Na ndio maana sisi tunazidi kuwashinikiza wananchi wa Kisii, wananchi wa Nyamira, tuweke tu amani, tuweke amani, tufanye mkutano wetu, tutasema yetu tuondoke. Umetuona sisi wakati mikutano inafanyika ya hawa ndugu zetu wengine wa two term, hakuna siku tumeleta vurugu huko. Kwa sababu tunaamini kwamba hii siasa ni ushawishi. Huyo Osoro kwa mfano, yeye ni mtu wa two term. Mumetuona hata sisi hapa kwa TV kama Citizen, tunakuja asubuhi, yeye anasema yake, mimi nasema yangu, point by point, na tunatoka, nyi wenyewe mnaamua nani anasema ukweli, nani anasema uongo. Hakuna haja tuvurugane. Unanielewa? So mimi najua watu ambao wanatumia goons ni wale watu wamelemewa arguments. Mumeshindwa na arguments, mumeshindwa na points, mumeshindwa na ideas. Sasa mumeamua ni vurugu tu.
Mwisho tukimalizia, hii t-shirt tunavaa imeandikwa "Who told you?" Ni message gani unajaribu kupitisha?
Hiyo message inatokana na speech ya mwisho ya Raila kabla fariki. Alikuwa akizungumza siku 22 kabla fariki pale kwenye hoteli ya Agile. Na akakataza wale watu wa two term ndani ya chama, akawaambia hatujaamua ama hatujapitisha uamuzi wowote ya kwamba chama cha ODM hakitakuwa na mgombea urais mwaka 2027. Na yeye mwenyewe ndiye alisema, Who has told you that ODM will not have a presidential candidate in 2027?" That is where the message came from. Those were Baba's last instructions to us as members of ODM. Unaona? So mimi nashikilia hapo tu. Nilisema hivyo kwa mazishi yake na nitazidi kurudia na kusema Baba alikuwa anajua kwamba ndani ya chama cha ODM watu wana uwezo wa kuwa viongozi kwa sababu ni yeye mwenyewe amewalea. Hata yeye mwenyewe alikuwa hajasema kwamba hatasimama, hakusema hivyo. So that message came from there. And that's the reason why I wear it.
You said kwamba kuna katika safari kuna watu wanashukia njiani, kuna wale mnamaliza nao safari.
Naam, kawaida.
Mheshimiwa Caleb Amisi ameshuka.
Hajashuka, kwa nini aseme ameshuka?
Tumeona debate sana around him.
Hajashuka. No, unajua unatakiwa ujue kwamba vuguvugu kubwa kama Linda Mwananchi, kwanza sisi ni wanademokrasia. Lazima watu waruhusiwe kutoa maoni yao na mitazamo yao jinsi ambavyo wanaona. Hatuwezi kuwa tunalaumu ODM kwa kutokubali kusikiza maoni kinzani, alafu na sisi pia tuwe na shida. Hapana. Na nimekuambia haya mazungumzo ya 2027 sio rahisi vile ambavyo tumekubaliana. Kwanza kumtoa William Ruto inahitaji kazi na tuko tayari kufanya hiyo kazi. Inahitaji mazungumzo mazito na inahitaji mazungumzo, na haya mazungumzo saa ingine yatafanyika na watu ambao si ati ni rafiki zako ama watu ambao mlikuwa ruzana pale nyuma, lakini the overriding interest ni kwamba tuweze kumng'atua William Ruto. Mpaka kufikia leo mimi naamini Caleb hajasimama mahali akasema tuta, mpaka vile nazungumza, unless umeona breaking news mahali hapo bado anashikilia kwamba William Ruto lazima afanye nini? Aende nyumbani.
Jambo lako la mwisho kwa Wakisii ambao wanakusikiliza?
Kwanza nataka niwashukuru sana kwa sababu mimi kama katibu wa chama cha ODM kwa miaka hii 9 ambayo imepita, nimepata uungwaji mkono mkubwa sana katika eneo zima la Gusii. Wamenichukua kama mtoto wao, kama ndugu wao. Nimekuambia wakati ambapo tulikuwa tunafanya by election ya Bonchari, walinichukua kama ndugu yao. Hata wengine walikuwa ndio wananificha polisi wakinitafuta. Na wamenipa support sana. Hata hapa Nairobi wakati nimesimama kura hapa 2017 tulifanya, unajua uzuri wa Wakisii, niligundua mkikaa tu msikizane. Haichukuangi mikutano tatu. Unajua kuna watu wengine wanataka mkae mara leo jioni mkule lunch, tena jioni, kesho yake asubuhi breakfast. Tulifanya mkutano moja na uongozi wa jamii ya Mugusi hapa Nairobi. Nakumbuka ilikuwa pale Kasarani. Wakaniambia, wewe Sifuna, tutakupatia kura yetu. And that was the end. 2022 2017 yote hapa Nairobi nimepata kura mzuri sana. Kina mzee Nyandika, kuna mama yangu huko Embakasi South, anaitwa Penina Nyambega. Hao wote tu community organizers wa Omogusii wamekuwa wakinisupport hii wakati yote, na nashukuru sana. Na natumai kwamba tukikuja Kisii Friday watu watajitokeza, tufanye mkutano, tuzungumze, tupatilizane maoni na mawazo. Miwa lazima tutoke naye.
Kweli. Salamu.
Na ndizi ulisema na njugu.
Hata mahindi saizi imekuwa.
Hata mahindi saizi imekuwa inakuanga tamu sana.
Napenda ugali, Najua.
Mahindi choma.